HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello, of course leo nimeona ni vema zaidi nikuletea matukio ambayo yamejitokeza, wasanii ambao wamehusika na ambavyo wamevifanya kwenye tukio ambalo Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz limeweza kumtokea siku ya leo mara baada ya yeye kuweza kuomba msamaha katika Baraza la Sanaa nchini Tanzania huku akiwa Kenya, naizungumzia BASATA. Msamaha ambao ameuomba kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kusahau pia press conference ambayo alifanya kule Kenya pia kama sehemu ya kuweza kuongelea kile ambacho kilijitokeza mara baada ya yeye kuweza kufungiwa na kucheza pia wimbo wa Mwanza ambao una style maarufu zaidi kama Nyegezi. Na wafuatao ni wasanii ambao wameweza kutoa matamko yao na kuonesha hisia zao kwa namna yao, akiwemo Eric Omondi kutokea nchini Kenya, akiwemo Rayvany mwenyewe pamoja na Harmonize kutoka recording label ya WCB, lakini pia bila kuwasahau watu kama Wema Isaac Sepetu, Irene Uwoya na wengine wengi tu ambao wote wameonekana wakienda kucomment kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Instagram wa Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz. Ili uweze kuipata habari hii kirahisi na kwa undani zaidi na kurahisishia, cha kufanya bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha kitakuja alama kikengele, kibonyeze mara moja tu. Kuanzia hapo hii habari itakufikia very soon, na nyingine au nyingine nyingi tu ambazo zimeshapita na zile ambazo zinakuja very soon. Ukiwa nami HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutokea kodi ya 255 nchini Tanzania, Wema Isaac Sepetu amekuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz ambaye mimi nilianza kumuona, sijajua kwa upande wako, ambaye aliandika ujumbe ambao ulikuwa ni wa utani lakini wenye kuonesha namna gani ambavyo anajali pia kwa upande wake juu ya kile ambacho kimejitokeza kwa Diamond Platnumz. Wema Isaac Sepetu aliandika maneno haya kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram na kusema kuwa mmekuwa wapore jamani, da, na hako ka sound track ndo balaa. Kisha akaweka emoji ya katuni ambayo inalia kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo ameguswa kihisia na kile ambacho Nasibu Abdul ameweza kukifanya mapema siku ya leo akiwa nchini Kenya. Na punde tu mara baada ya Wema Isaac Sepetu kuweza kuandika alichokiandika, alikuja pia ex wa Diamond Platnumz, yaani Wolper Stylish, ambaye aliamua kucomment kwenye kile ambacho Wema Isaac Sepetu alikiandika, na kisha akawa amesema ifuatavyo pia. Cha kwanza aliandika emoji 4 ambazo zinachekelea na kisha akaweka alama ya mtu ambaye amenyanyua vyuma na akawa amesema kuwa tukutane dukani na vimawe vyako hivyo, akiwa anazungumzia Wema Isaac Sepetu. Na kukudokezea tu ni kwamba Wema Isaac Sepetu amepungua shepu na muonekano, lakini pia inaonyesha ni mtu ambaye anafanya mazoezi, that's why imefikia hatua kuweza kutaniwa pamoja na Jacqueline Wolper ama Wolper Stylish kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram ule wa Diamond Platnumz kwenye comment section.
Harmonize naye aliguswa sana na kile ambacho kilijitokeza, akawa mstari wa mbele sana pia kuweza kuwapa pole na kuwapongeza pia kwa hatua ambao wameifanya, kwani hawakufanya bure, ilikuwa na maana zaidi kwao. Tukiachilia hao mbali hao watu ambao nimekwambia right now, kabla tujaingia kwenye watu ambao ni ma celebrity zaidi kutokea nchini Kenya akiwemo Eric Omondi, naomba nisome comment za watu ambao ni wa Tanzania ambao pia kwa namna moja ama nyingine waliguswa sana na kile ambacho alikifanya Nasibu Abdul siku ya jana, nao pia ikabidi waoneshe hisia zao kwa namna ifuatayo. Na hapa ninaanza na Trace Miki ambaye watu wengi wamemlaumu sana mara baada ya kuweza kucomment alichokicomment ambacho mimi naenda kukusomea, and it is like this way. Diamond Platnumz, gombea urais tu ndugu yangu, kwani kuna siku utaacha tu mziki na mziki utapita, na nakuahidi ya kuwa ukigombea urais basi utapita kwa kishindo kikubwa tu at Diamond Platnumz. Mara baada ya Trace_Miki kuweza kuandika hivyo, mitusi ilikuwa ni mengi sana, yani watu wamemtukana kuliko kawaida. Kwa mfano, moja ya watu ambao wametumia lugha tu ya kukasirika, sio matusi, ni naye huyu moja kati ya watu ambao wamecomment, anajulikana kwa jina la Grit_ na Nyaro, ameweza kumtagi @Trace_Miki na kisha akamwambia hivi, unajua sifa za kugombea urais wewe? Ilikuwa ni swali ambalo ameliuliza kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo yeye pia alichokiongea Trace akijamwingia akilini. Lakini pia Thomas naye amesema kwamba labda akagombee kuongoza madam na sio watu ambao tunajielewa. Haina namna hiyo, haiwezekani kwa kifupi. E bwana, wengi walikuja hapa, lakini naomba nikusomee comment ya mwisho kutokana na kile ambacho walicomment juu ya kile ambacho Trace_Miki alikiongea, na mara baada ya hii hapa tutahama na kwenda kwenye vitu vingine. Huyu anajulikana kwa jina la Hudson Charles. Yeye amesema Trace, acha bangi basi dadangu da. Of course, mara baada ya hao alikuja pia mwingine ambaye ni Yudi_Haso. Yeye akamwambia kwamba mimi ninachokipenda sana ni kujishusha, yaani da. Akamalizia kuweka emoji 4 ambazo zinapiga makofi, akamtagi at Diamond Platnumz kama sehemu ya kuonesha namna gani alivyoguswa pia. Lakini kulikuwa kuna mwingine ambaye anaenda kwa jina la Shane_cute_baby, Shane cute baby, amesema wewe mshenzi, huna lolote wewe, unaomba msamaha na ukimaliza hapo pembeni unatukana tena. Of course amesema kuwa una lolote mshenzi wewe, unaomba msamaha, ukimaliza hapo pembeni tu unakwenda unamtukana pia, ama unatukana kwa mara nyingine. Hicho ndicho ambacho amekiandika kama sehemu ya kuonesha namna pia alivyoguswa kihisia na kile ambacho Diamond amekifanya cha kuomba msamaha Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA, pamoja na wadau wote wa mziki ambao amekuwa akiufanya. It was like that way. Lakini kama haitoshi, naomba nikusomee comment zingine chache sana ambazo zinaweza zikahitimisha kile ambacho tunakiongea. Ninaye Mr. Misifa One akakwambia, wewe si upo juu ya sheria baba, endelea kukaza kavipi. E bwana, amesema hivyo. Lakini Vincent amesema kwa upande wake, umesamehewa dhambi zako ndugu yangu, kwani umetumia busara baada ya kutambua kosa. Hata imeandikwa kuwa jamani, samehe 7 mara 70. Hakika Diamond na Rayvany wameshaomba msamaha, tunahitaji kuona mkiwasamehe. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuandika, huku Alexander Kavishe naye kwa upande wake akasema kwamba amen, busara, unyenyekevu na kujishusha ni jambo la muhimu sana katika maisha ya msanii ambaye ni kioo cha jamii siku zote.
Na ni lazima ujitahidi sana kuwa mfano kwa wengine and amen kwa kile ambacho umekifanya Diamond Platnumz. Hiyo ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kupita kwenye ukurasa mama zaidi wa Diamond na kuweza kucomment. Ninayo Team Kiba hapa. Ye baba. Official Kiba Kipenzi amesema kawaombe BASATA wewe, sio sisi. Kama unavyojua utimu bwana nao da. Hivyo akabidi awaambie tu kawaombe BASATA na sio sisi eh. Sawa. Hivyo ya ninao mtu mwingine pia ambaye aliweza kucomment kwa upande wake, na naomba nimalizie na hawa watu. Huyu anajulikana kwa jina la Sele Mitunda amesema pia msiishie online tu, fungeni safari hadi BASATA. Waombeni radhi, ujinga siku zote jamani, mjinga huwa hafi, bali ukitaka siku zote lipite ni bora twende Msumbiji, na kama kikugomea nje Msumbiji tu kuna viwanja mzee, anaweza akatupa nyumba tukajenga hata vyumba vitatu, tuseme inshallah. Nadhani alikuwa anaonyesha namna gani ambavyo ya ni shabiki huyu wa WCB kabisa na unaisha, lakini anaweza sio shabiki vile vile all the way up kutokea hapo nchini Tanzania. Money_like_mseo amesema siku zote jamani, mnyonge hana haki. Leo viongozi mnajiona da, lakini kuna wakati ambao siku zenu vijana watakuja kuwa nazo na mtakuja kutoka pale mlipo. You better be humble. Akawa ameandika hivyo. Na Eric Omondi yeye kwa upande wake ameamua kuweza kumtania Rayvany kwa sababu hakuongea chochote kile kwenye ile recording ambao waliweza kujifanyia wao wakiwa wawili tu pamoja na Diamond Platnumz, na kuweza kuonesha namna ambavyo hajapendezwa sana na kile ambacho Rayvany alikifanya cha kukaa kimya. Kwa kuwa turuhusiwi kuweka clip ya mtu hapa, tunajitahidi kutengeneza content za kwetu. Mimi nitakupa baadhi ya vitu vichache, then tendo kacheki kilichotokea kwa upande wa Eric Omondi. Na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, pia usahau tu kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kubonyeza pia alama kikengele ili masaa 24 24/7 bila HAS BILLION niwe naungana na wewe kila inapoitwa leo hapa ndani ya HBTV ukiwa nami HAS BILLION, I guess umesha subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.